Tabata. Right now we are going Afro East Season 2 Uhuru Stadium. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha sponsors. Tunahitaji sponsors kwa sababu lengo ni kunyanyua mziki wa Tanzania, lengo ni kunyanyua mziki wa East Africa. So the more tunavyozidi kuwa na sponsors tofauti tofauti na the more tunavyozidi kupata nguvu ya kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi vya kuwapendeza watu. So nichukue nafasi hii kuwakaribisha sponsors wote, milango iko wazi. We will need Telkom Campus ili tuweze kuuza tiketi mapema, na tunatarajia kuanza kuuza tiketi mapema sana mwezi wa 5 tunavyoanza. Tutatangaza tarehe rasmi kama nilivyosema mwanzo kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia endelea kutazama TVE na kufuatilia media zingine zote. Siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce partnership, siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce kila kitu ambacho kinaendelea kutokea kwenye Afro East Carnival Season 2 tarehe 29 mwezi wa 5 pale Uhuru Stadium, Dar es Salaam. Kuna lingine nimesahau manager? So kwa leo, sorry. Masema? Asante. So kwa leo ningependa kuishia hapo. Shukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuja. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kukuza mziki wetu wa Tanzania na kukuza mziki wetu wa Afrika Mashariki, kukuza mziki wa Afrika kwa ujumla. So karibuni sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 ya mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Thank you so much. Ilihusiana na Afro East Carnival.
Sawa. Atajiuliza Mtanzania kwa nini season 2 na kwa nini Dar es Salaam? Kuna kitu labda uliona ukaona bado burudani hawajaipata vizuri. Alafu la pili namuona TVE pale na EFM. Mara kwanza ile ya Tabata ilikuwa Clouds kama sikosei. Kuna changamoto yoyote au kuna kitu uliona labda kwenye promotion kilimiss ndio maana ukaona ubadilishe sponsor kwenye upande wa TV ama tu kutengeneza ladha na ushirikiano wa media zote?
Ningependa kuanza kulijibu hilo. Hiyo ndo raha ya kuwa na media nyingi nchini kwenu ambazo zote ni powerful na zinafanya kazi. Kikweli mimi nizipongeze tu hizo media zote ambazo wamezimention hapo, TVE pamoja na Clouds FM, Clouds TV na media zingine ambazo kwa namna moja au nyingine labda tujapata wakati wa kufanya kazi kwa pamoja, lakini Harmonize ni msanii ambaye anafanya kazi na media zote, wewe ni shahidi, na kama ulivyotoka tu kusema wewe mwenyewe hapo kwamba tumefanya na Clouds FM na Clouds TV na round hii tunafanya na EFM na TVE. So unaonesha kabisa kwamba unaona kabisa kwamba sisi tunafanya kazi na we are very proud na media zetu zote ziendelee kufanya kazi vizuri, na tunahitaji media zidi kuongezeka nyingine ili tuweze kufanikisha. So hapo kufanya kazi mwanzo na Clouds, sasa hivi kufanya na TVE inatokana na ratiba pia za Harmonize, ratiba za media pia. Kumbuka hizo zote ni media houses kubwa na zinakuwa na ratiba, lakini all in all sisi ni watoto wa Kitanzania, all in all sisi ni Watanzania na lengo letu ni moja tu la kusukuma muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi. Nikija kwenye swali la pili umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili. Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar es Salaam inakuwa kubwa na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa kubwa ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi, wakazi wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika Packers, popote pale na still watu wakaja na wakaja. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunapenda sana tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Nadhani hapo we good, eh?
Mashabiki labda watatamani zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa ni siku tatu kama ile season 1 ama?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba Hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ya tatu, na kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na strategy for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi pia tutasema, lakini mimi nilikuwa na wish iwe hata siku 7, umeona, like full week lockdown, unajua zile yani watu tunapali kuanzia sijui, lakini kama sheria za nchi yes, sheria zitaruhusu, lakini tutajitahidi kufanya kama tutakavyoweza. It's a carnival, babe, and I hope you know that. Yeah, so thank you so much. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na iftari pale muda wa kufuturu kwa ndugu zetu ambao tuko kwenye mfungo.
Muda bado sana. Swali.
Okay, tunaamini mara zote ni mtu ambaye ukipanda kwenye stage unataka kuperform ngoma nyingi sana, na tunataka tueleze ngoma ngapi ambazo utaperform sasa hivi, lakini pia kwenye uachaji wa ngoma tunaamini kwa sababu umetangaza Afro East Carnival, ngoma zote zitakuwa kwa ajili ya dedication ya Fedi siku hiyo. So najiuliza umeachia pia ngoma ya You ambapo tunaona kabisa ngoma hiyo gap na Naogopa imekuwa muda mfupi sana, yani haujazipa muda mrefu.
Sasa hapo nataka nielezee kwamba nitaperform ngoma ngapi?
Maswali matatu.
Okay, sawa. Swali la kwanza. Kwangu mimi nikiwa na record, nikiwa studio ni kama nazalisha. Nikiwa nafanya promotions, naachia wimbo, ni kama kwenye eneo la labda la kutengeneza, labda naweza nikasema kusaga na kukoboa kama ikiwa mahindi. So unapokwenda kwenye stage ni sehemu ya kuuza. Kwa hiyo kwa upande wangu ni sehemu ambayo na enjoy sana. Hamna mkulima ambaye enjoy sehemu ya kuuza. Kwa kwangu mimi ni sehemu ambayo na enjoy sana. So siwezi nikasema nitaimba nyimbo ngapi, lakini nitajitahidi kuimba zote kama itawezekana, kwa sababu list ya wasanii itakuwa ni kubwa sana. Kwa lakini pia inategemea na kwamba itakuwa ni kwa muda gani na event itakuwa ni kwa muda gani na utaratibu utapangwaje. Lakini so far nitajitahidi ninavyoweza. Mimi natamani kuperform kila wimbo wangu kwa sababu naamini kila wimbo wangu una history nyuma yake. Naamini muziki ni kila kitu ambacho mimi kinanitokea kwenye maisha yangu ya kila siku. So kila nikiwa na perform kila wimbo, hata nikianza Yola nakumbuka baadhi ya memories, nakumbuka moment fulani nikisui nini bado sio na nyimbo nyingine zote. Kwa hiyo nikiwa na perform kama nilivyokuambia ni sehemu yangu ya kuuza, kuna tamani yani kuperform nyimbo zote ambazo nishawahi kuimba. Lakini pia speaking na nyimbo ya Marioo na You, of course Naogopa ni wimbo wa Marioo, even though mimi nimeshiriki, and I just want to thank you brother, thanks for the opportunity. Nashukuru sana, wimbo mzuri, tumefanya kazi nzuri, kila mtu anaupenda. Nashukuru kwa nafasi. Wimbo wa You ni it's a special song na ni personal kabisa. Haipo hata kwenye, haikuwa hata kibiashara, kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi wimbo upo kwenye digital platform tofauti tofauti kama Spotify, Deezer. Kwa hiyo ingekuwa labda umetoka kibiashara, basi ungekuwa labda uko sehemu zote upo, lakini ulitoka kwa sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference ya Afro East Carnival. So sababu yake isingejali chochote, hata kama ningeona nimekuwa nimetoa album labda jana, sababu takiwa tu nitoa, haikuwa na jinsi. Yeah, so I think we good.
Na swali hapo kidogo Harmonize. Hongera kwanza.
Afro East lakini.
Hongera sana my brother. Nahisi kazi na juhudi ambazo unazifanya zinaonekana kwa sababu kazi unazofanya hazijifichi, zinaonekana hadharani. Swali langu la kwanza ninaenda kwenye utofauti ambao unazungumzia kwenye Carnival. Tumeona kila inapokuja Carnival pamoja na show zingine inazungumziwa sana kwenye utofauti. Mwaka huu kutakuwa na kitu cha utofauti sana, na baadhi ya vitu vya utofauti ambao tunaviona ni baadhi ya list ya wasanii kutoka nje. Mfano kulikuwa na Skales, Willow ambao katika show zilizopita hatujawaona na hakuna jibu ambalo limetolewa kwamba kwa nini hawajafika. Haujawahi kuzungumzia popote, labda uzungumzie kidogo. Watu wanatamani kuona wanakuja kukupa support, lakini hawaji. Sasa sababu ni nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, juzi umepost picha, tumekuona huko na director Kenny ambao ulikuwa unafanya naye kazi muda. Last time nakumbuka ulifanya interview Kigoma kwenye WhatsApp Festival, ulizungumzia kuhusiana na Kenny kumchukua wewe na kukusupport wewe mpaka kufahamika. Vitu vikatokea katikati hivyo ambao tunavifahamu wengi. Lakini juzi tumekuona kwa mara ya kwanza kwa miaka kadhaa uko naye, ukapiga picha, ukapiga shoot, tukaona Marioo again. Watu waka link up kwamba huenda Harmonize tukamuona tena anafanya kazi na director Ken ambao walipishana na vitu kama hivyo. Sasa watu wanataka kufahamu na sisi pia tunataka kujua Director Ken vipi, kuna namna wa kufanya naye kazi iwe ya muda mrefu au umekutana naye kwenye ngoma moja ya Mario, baada ya hapo vitu vingine vinaendelea? Sasa hapo maswali mawili naomba uyajibu.
Ah, sawa. Kwanza kabisa nilivyoanza press nimezungumzia kwamba kuna mtu kama Willo na Skales nimemention hivyo hivyo hawakuja kwa sababu utaratibu wa visa ulichelewa. Nadhani labda tu labda ilikupita kidogo, lakini nilizungumzia kwamba hawakuja kwa sababu ya visa zichelewa, lakini pia nimeshazungumza na timu na kulifanyia hilo kazi mapema sana, na ukizingatia still tuna muda huo, tuna kama mwezi, na kwa hiyo hamna kitu ambacho kitashindikana, na unajua nasemaga subira yavuta heri, kwa hiyo watakuja kina Willo, kina Skales, lakini pia kutaongezeka na wasanii wengine ambao ni unbelievable. Nikisema sasa hivi nitakuwa mnatamani utamu wote au labda hutoamini, lakini when right time utaona. So hilo nilishazungumzia mwanzo. Lakini hilo swala Director Kenny, labda nizungumzie tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that. Mimi sina video production. Ukiwa na shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha. Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto zake. Alafu sio kila mtu anaweza kukosea kwa kuomba msamaha. Mwingine anaweza kukosea lakini asijue jinsi ya kuomba msamaha. As long as kwamba yeye mwenyewe anajua moyoni mwake, na msamaha wa dhati ni ule ambao mtu anajua moyoni mwake kwamba nilimkosea jamaa na hivyo. Hicho ndio kitu cha msingi. Sio lazima mtu aje akwambie hivi, akwambie vile, akupigie magoti, which is sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote na Director Ken ni mdogo wangu, we came from power, sisi wote ni watoto wa kimaskini tu. Alafu pia tunalingana hata kiumri pia. Kwa hiyo sasa tukianza tena kuwa na matatizo sasa hivi mzee, mpaka tukifika miaka 40 itakuwaje? Si vinyongo vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo imetokea kwenye kazi tumefanya. Of course mimi nikiwa na video yangu nitampigia pia, nitamcheck. Na hata yeye kufanya kazi na watu wengine haikuwa sababu yote ya mimi kuto kufanya naye kazi. Hapana, haikufika tu right time. Mimi naamini sana kwenye right time. Na ukiangalia mimi ndo na shoot na video karibu na director yote. Fanya kazi na Ivani, nifanya kazi na Skana juzi tu hapo, Kenny, si Msafiri, si Red Shot nafanya nao kazi. Kwa sababu naamini kwenye ushirikiano sana. Matatizo yapo, misuguano ipo tu kwa sababu sisi ni binadamu wala sio malaika. Kwa kukoseana kupo, so tuna mlima mkubwa sana wa kupanda kuiokoa sanaa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sana hivi vitu vidogo vidogo ukiviweka moyoni baadaye vina effect yake inakuwa ni kubwa, afu inaenda kuaffect vizazi kwa vizazi. Imagine kwa mfano mtu kama alivyo IBRAH, imagine kama alivyo my sister ANJELLA na Kili, Chidi au watu wote wanaona ni my manager hapa, kina manager Mchopa. Mimi nikiambia bana huyu mimi simpendi namchukia, ina maana wote nawavalisha sumu. Kwa hiyo it means at the end of the day unakuta familia kwa familia za kimaskini zinachukiana kwa vitu vidogo tu ambavyo kibinadamu tunajua kabisa kila mtu anateleza. Alafu pia sisi makosa yetu kwa sababu tunajulikanaga basi tunafanyaga makubwa sana, lakini kuna watu wanakosana vitu vikubwa mtaani tu hawajulikana na mtu yoyote, wanavimaliza. Watu wanapigana kabisa lakini wanamaliza kiuni na maisha yaendelea. So there's no any issue mimi na my brother Ken, lakini pia sifanyi naye kazi. Mimi sifanyi kazi na director yoyote. When it comes to the video nataka ni shoot, namtafuta director ambaye naona kabisa okay anaweza kufanya, nitafanya naye, and that's it, nitamlipa na shughuli itaisha. Yeah.
Swali la mwisho.
Yeah, thank you brother.
Umekuwa ukiandaa festival nyingi, uliandaa Harmonize Tour, lakini pia kuna festival ambazo umekuwa ukizifanya kwa ndani. Mafanikio ya Afro East Carnival kwa ndani ya Tanzania yamefanikiwa kwa 100% mpaka kuamua kupeleka nje ya nchi ya Tanzania?
Yeah, for sure, 150% kwa sababu hata venue ambayo tunaweza kufanya Tabata, you can see the difference na hii hapa ya Uhuru Stadium. Lakini pia imekuwa ni yani kila mtu anahitaji, kwa mfano hizo event za Afro East Carnival ambazo zinafanyika Nairobi, Burundi, Rwanda, itafanyika pia London. Sio ambazo sisi tunaziandaa, ni promoters na watu wa kule wameona kabisa kwamba it's a platform na ni kitu kikubwa, we can do this together and that's why. So hizo sehemu zingine zote mimi naenda kuperform Afro East Carnival, bring the culture together, but na mi sio kwamba mi ndo event organizer kama tunavyo organize hapa sisi wenyewe nyumbani, sisi Konde Gang kushirikiana na ETV, EFM tunavyoiweka kwamba okay tufanye hivi, unyama uwe hivi. Hizo zingine zinakuwa ni wao tu wameandaa and put the artists together then we do.
Yeah.
Ripoti ya USA tour ilikuwaje? Kwa sababu tunaona sasa hivi umetupostia kwamba kutakuwa na US.
Sasa itakuwa ni radio interview. This is the press, bro. Thank you so much. I appreciate. La mwisho.
La mwisho, umemzungumzia Harmonize sana, yaani hatujaona namna ambavyo unawazungumzia wasanii wa Konde Music Worldwide, namna ambavyo wamejipanga kwa success stage ya Afro East Carnival.
Sure.
Wakati huo huo pia gusia kidogo namna ambavyo Harmonize atashirikiana, I mean Konde Music Worldwide itashirikiana na record label nyingine nyingine kuwaita wasanii kuperform pamoja, hata wasanii ambao sasa hivi tunahisi wametoka record label fulani wao kwenye record label ambayo wameanza kutoka taratibu kama ambavyo walitoka.
Sasa hapo sijui nataka nizungumzie kipi. Okay. Nimenote kwamba namzungumzia sana Harmonize kuliko wasanii wengine wa Konde Music Worldwide. Sawa kwamba Harmonize pia ni msanii, sio manager wa nini. Alafu wasanii wa Konde Music Worldwide washakuwa wakubwa. Unamzungumzia mtu kama hivyo IBRAH. Yeye mwenyewe anaweza kuunguruma akazungumza na vitu vikaenda. Washakuwa wasanii wakubwa. Of course mwanzo ilikuwa ni stress. Ukizungumza kama hivi lazima umtaje IBRAH, umtaje ANJELLA hivyo. Lakini sasa hivi wao washakuwa, ingawa wanaonekana ni wajukuu lakini washakuwa watu wazima. Washakuwa watu wazima. Unaona? So yeah man, they're good. I think watakuwa na, kama nilivyokuambia, kuelekea Afro East Carnival kutakuwa na press conference nyingi nyingi tofauti. So nadhani IBRAH atafanya kwa wakati wake, ANJELLA atafanya kwa wakati wake, Kidi atafanya kwa wakati wake, Chidi pia, hata wasanii wa nje pia. Just someone to sit kama mimi ninavyo explain up how I feel and how it's gonna be. Yeah.
Kuna kitu umekiacha record label nyingine, namna ambavyo
Hiyo sio issue yangu, mimi ni management, mimi ni msanii tu kama wasanii wengine, so wao management they know.
Mbona Mjerumani hapo,
So I
hapo kwa wajukuu.
lakini pia hatuja Chopa tujaona na post nje ya nchi vipi? Au anapeana likizo kidogo.
think that's the last one is the answer, proper one. Thank you so much. Vidox.
Range ya shemeji yetu ishatua.
Eh?
Range Rover ya shemeji yetu. Tia neno kidogo tupate kupona.